Tunaendelea na usajili. Usajili wa mwaka huu tunataka tudhihirishe kauli mbiu ya ubaya ubwela. Huu ubaya ubwela unakwenda kuwa ubaya ubwela part 2, season 2. Yaani huu utakuwa ni hatari. Lazima tufanye mambo makubwa. Idea ya meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ali, kile anachokuwa anakiripoti, kile anachokuwa anakuja nacho, tunawahakikishia kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Watu wa Simba wote sasa hivi tumekaa kimya, tunasubiri mashine moja baada ya nyingine ziweze kutua ndani ya Msimbazi. Brother, Simba hii, Simba inayokuja ni Simba ya ubaya ubwela, Simba ya ubaya ubwela hatari, kwa sababu ninaiona watu wakija kuacha kucheza katika mechi kwa sababu aina ya vifaa tunavyovishusha ni hatari mno. Imagine tunakwenda tunamsajili kiungo bora wa Tanzania, tunamsajili kiungo bora ndani ya Tanzania kwa wakati huu, nasema ni misimu kama minne mfululizo kiungo huyo anakuwa bora. Superb. Dr. Mheshimiwa Mohamed Dewji Mo anafanya mambo makubwa, anafanya ubaya ubwela, na anavyotangaza, kwa nini watu wanamjaji? Anatangaza kwamba ametumia bilioni. Ni kweli anatumia bilioni. Huwezi kumpata mchezaji kama Alassane Maodo Kante bila kuwa na hela ndefu. Huwezi kumpata mchezaji kama Khadim Diaw kutoka Al Hilal Omdurman. Natakiwa tujiulize, Al Hilal Omdurman wanalipa kiasi gani cha pesa mpaka sisi tunaenda tunampata mchezaji kama Khadim Diaw? Unavyomsemea Mheshimiwa Mohamed Dewji Mo kwamba hatoi hela. Kumbuka Jonathan Sowah sasa hivi tumemsajili, watu wanalia, watu mpango mkakati waliomleta Tanzania ili acheze Tanzania walimleta kwa thamani zao na kwa hela zao na kwa ratiba zao, lakini wanaosababisha ubaya ubwela ndani ya Simba Sports wamekwenda wamemsajili Mr. Jonathan Sowah anakuja kufanya ubaya ubwela. Wazee na watu wa Simba, naombeni niwaambie kitu kimoja, ninaiona hatuchezi season 2 ikijitokeza kwa aina ya wachezaji tulionao. Tumesajili wachezaji wa maana, mbavu ya kushoto tumesajili beki la kimataifa, katikati tumesajili beki la kimataifa, ngazi ya kiungo tumesajili kiungo wa kimataifa, ngazi ya inside 10 namba 10 bora hapa Tanzania hajatokea namba 10 bora kama namba 10 ambaye anakwenda kutambulishwa akivaa jezi namba 6. Namba 6 iliyopita tuliibia airport, lakini namba 6 ya sasa hivi tunaipata ndani ya Tanzania, ndani ya ardhi ya mama Kizimkazi. Mchezaji mzawa mwenye takwimu bora anakwenda kufanya ubaya ubwela. Salute watu wa Simba, kila mtu a download app ya Simba Sports. Download app ya Simba, onesha kila namna, lipa 2000 yako, lipa kama ni 24,000, unakwenda kupata habari za Simba mapema kabla ya mtu yoyote. Mimi ninayezungumza hapa ninayo Simba app. Kinachotokea chochote ndani ya klabu yangu ninaweza kukipata ndani ya Simba app. Kikubwa tujitahidi, tujipange, tusitetemeshwe na mtu. Wachezaji alio appoint Mheshimiwa Fadlu Davids Rahman, wachezaji wote wamesajiliwa na kuambia ni salute, ni ubaya ubwela. Mzee wa fact Mabruki na ahidi, tunakwenda kuchukua NBC, tunachukua FA, tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii na tunakwenda kucheza fainali na klabu kubwa ya CAF Champions League. Ninachokisema watu wa Simba, tuiunge mkono timu yetu ya Simba.